Shule ya upili ya Kenyatta Mwatate katika kaunti ya Taita Taveta imebakia mahame baada ya wanafunzi wa shule hiyo kurudi nyumbani bila kuaga hata walimu wao kwa madai kuwa hakuna usalama wa kutosha shuleni humo. Wanafunzi hao wamelalamikia usalama wao kwa muda mrefu bila kusikilizwa na yeyote ikiwemo bodi ya shule hiyo.
I've agreed to come out to transfer from that school because of the strike happening there and the discipline.
Mkuu wa elimu wilayani humo Wellington Ong'ande amethibitisha kuondoka shuleni kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha tatu. Ong'ande amesema wanafunzi hao waliamua kuondoka shuleni baada ya malalamishi yao kukosa kutiliwa maanani. Mkuu huyo wa elimu hata hivyo amesema kuwa usalama umeimarishwa ili kulinda wanafunzi wa kidato cha nne wanaoendelea na mitihani yao.
Have put up very strong security measures to make sure nothing happens criminally to the school, and the exams will be carried out as usual as per instructions of the Kenya National Examination Council.
Mnamo Jumamosi wanafunzi walipata mitungi ya petroli karibu na bweni moja shuleni humo, hivyo kuondoka wakihofia kuchomwa. Hakuna hatua ya usalama iliyochukuliwa na uongozi wa shule hiyo.
It was realized that about 2 liters of petrol were found within the compound of the school, which could not be identified who or which student had brought the petrol within the school.
Mkuu wa shule hiyo Bwana Julius Ngondo alikataa kuzungumza nasi kwa kamera akidai kuwa malalamishi ya wanafunzi hao hayakuwa na msingi wowote. Mkuu wa shule hiyo ya kitaifa amelaumu wanafunzi kwa kuripoti kilio chao kwa mkuu wa elimu wilayani humo. Mnamo mwezi wa saba, wanafunzi hao walikuwa wameondoka shuleni humo wakilalamikia ukosefu wa usalama. Na hatimaye katika kaunti ya Embu, zaidi ya machifu 200 na manaibu wao wamefanya maandamano ya amani ya kutaka kuundwa kwa jopo kazi litakalokusanya maoni kutoka kwa Wakenya waeleze iwapo wangali wanahitaji machifu au la. Wakiongozwa na Chifu John Mwaniki wa kata ya Karambari katika kaunti ya Mbeere Kusini, machifu hao walisema kuwa uhakikisho wa mdomo kutoka kwa serikali hautoshi, maanake hatima yao ingali haijulikani. Mwaniki alisema kuwa hawaridhishwi na namna serikali inavyoshughulikia swala hili, hasa katika kuwasilisha mswada wa usimamizi wa mikoa ambao utaeleza hatima yao.
The chiefs and assistant chiefs that we be paid the risk allowance that is enjoyed by all security officers, because we are just as insecure, if not more insecure, than the other security officers.
Victor Wetende, Citizen Nipashe.